Yaani wewe una kimbelembele sijapata kuona, kama sio mdogo wangu vile. Sasa ulikuwa unamwambia mama vile, ulikuwa unamaanisha nini? Ina maana unafurahia mimi kuweza kuwa mjamzito?
Kwani mimi ndo nilikutuma ukashike mimba? Nilikutuma ukaenda kubeba mimba ya wababa wasiojitambua? Eh? Wewe sasa ulitaka nimwambie nini mama? Alafu unajidai kwamba eti oh, usingesema sijui nini. Uoni kwamba nimesema angalau umeweza kuongea na mama? Ulitaka ujifiche mpaka lini? Unajua Madina, wewe ulienda kutafuta matatizo mwenyewe. Wewe unaona jinsi ambavyo mama anavyohangaika, kaenda kujibebesha mtumbo. Haya, angalia sasa, wanaume wenyewe wametawanyika kama nyuki zilizodondoka katika mzinga.
Mwangalie, ndo maana unapua kama firimbi za wachawi. Kama ni mimba mama angejua mwenyewe, sio mpaka wewe ukaenda kumwambia. Ilikuwa inaonekana au nilikuwa na kichefuchefu ambacho mama angeweza kuona? Najua kabisa wewe ndo ulini snitch kwa sababu wewe ni kimbelembele sana. Yaani huwezi kuona kitu ukakaa ukatulia. Kila wakati unaenda unamwambia tu mama ujinga. Haya sasa nimerudi nyumbani. Ulifikiri kwamba utakuwa wewe ndo mtoto peke yako hapa nyumbani? Ulifikiri kwamba mama atanifukuza kwa muda mrefu? Nimerudi sasa.
Hebu bwana we usinitishe, usinitishe, mimi sitishiki. Wala usiniogopeshe mimi. Kwani unakula nini? Mimi si ndo nilitafuta hizo pesa mama akafungua kakibanda hapa. Alafu nataka kuleta jeuri. Na mimba ni pembe la ng'ombe. Kwa vyovyote vile ingeweza kutokeza. Wewe si ulikuwa unatema tema mate hapa. Shukuru Mungu hata mimi nimemwambia mama. Na mpaka sasa hivi hatujui baba wa kweli ni nani. Hebu sema. Nani ambaye ameongezea macho na nani ambaye ameweka masikio? Yupi atakuwa ameweka miguu? Kiruka njia wewe.
Alafu wewe una bahati sasa hivi sitaki kusababisha matatizo, mama kaanza kunipigia kelele hapa. Ningekukunja wewe, nikubasue. Wewe unajua aliyeweka miguu, unajua maana ya kuweka miguu wewe? Mwenda wazimu nini wewe? Hebu fuata mambo yako. Nenda kibandani huko kwanza, nenda kauze. Unanitolea macho nini kama samaki hapa?
Utake usitake ndo nishasema. Ukitaka jinyonge. Usinitishie tishie mimi maisha hapa.
Mjomba, kwa kweli nimekaa nikafikiria, nikaona tu niende shuleni kwa mtoto. Nikapata kumwambia kile ambacho anahitaji kukijua, kwa sababu sioni haja ya mimi kukificha. Na kama ulivyonishauri, ni vyema nikamweka wazi. Yawezekana hata asisumbuke tena. Nawezekana hata akijua kwamba yule ni baba yake na vile alivyo, ataacha kunisumbua. Mjomba, nimeambiwa kwamba wote alienda shuleni na ndio chanzo cha mtoto wangu kuweza kutaka kujua ukweli, kutokutaka kuingia darasani. Lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa kuongea na binti yangu na nikamwambia nitakuja kumwelezea kila kitu.
Na hayo ndo maneno kumwambia mtoto ukweli, ajue yeye ametoka katika familia gani. Hii kufichaficha mambo hii kuficha hii, anaweza kuja kuanguka katika mikono ya mhalifu mwingine. Lakini utakapomwambia mtoto ukweli kwamba ametokea wapi, chimbuko lake ni lipi, yeye mwenyewe katika akili yake anaweza kuchagua ni njia gani ya kuweza kwenda nayo. Usisahau umezaa na mwizi, sije ukamtengenezea huyo mtoto mazingira kama ya baba yake.
Haina ulazima wewe mjomba kukazia kwamba ni mwizi. Hata kama ndio Walter alikuwepo mwizi, lakini alikubali kubadilika. Sijafurahishwa na hicho kitendo alichokifanya. Nilikuwa natafuta namna nzuri ya kuweza kumwambia mwanangu, lakini kwa sababu yeye kaifanya kazi ambayo nilitakiwa kuifanya mimi kazi yangu ni kwenda kumaliza tu. Mjomba, usifikiri kwamba hili swala hata mimi aliniumizi. Linaniumiza sana, na wakati mwingine nilikuwa nawaza kweli kweli. Lakini naona mambo yote yamefika mwisho. Sasa ni muda wa mimi kutafuta chochote ambacho naweza kujihusisha nacho, nikafanya kazi, nikatafuta chumba changu mjini, nikapanga, nikakaa, nikamlea binti yangu.
Yaani sasa hivi ndo unataka ukahangaike na kwenda kutafuta chumba kimoja. Yaani umetoka katika bungalow, unajitegemea mwenyewe katika nyumba, unajitawala mwenyewe, wewe ni mama mwenye nyumba. Sasa hivi unaenda kutafuta kachumba kakuweza kukaa. Meda, mimi kama mjomba wako wakati wote nilipokuwa nakuambia ulikuwa unaona kama mjomba anaingilia mambo yako. Mjomba kutaki mambo mazuri. Mjomba anakuonea wivu. Mjomba hawezi kukuonea wivu mwanangu. Angalia sasa unavyoenda kuhangaika. Haya, mimi niseme tu, huko mjini kikukushinda sio lazima, unaweza kurejea hapa, lakini mdomo wangu sitoacha kuweza kuwasakama wewe na Kasheshe. Nataka muweze kujiua, kujisimamia na maisha yenu.
Sasa nimepata kila kitu ninachokitaka. Ni mimi sasa kuweza kujipanga. Sikuwahi kujua kama siku moja ningeweza kumiliki nyumba. Kumbe mguu wa kuja mjini, hata kama niliteseka, lakini mguu ulikuwa ni mzuri. Angalia sasa. Sasa hivi niko peke yangu. Grace ameondoka. Inabidi nisimame na kupambana.
Mwenyewe. Labda kuileta familia yangu hapa itakuwa ni wazo zuri. Labda tutaweza kujipigania na kuweza kujipanga tena upya. Labda tutaweza kupata kila kitu tunachokitaka kwa kuweza kuendeleza hichi ambacho nilichokuwa nacho. Maisha yatabadilika. Sana sana mama yangu. Nampenda sana mama yangu. Sasa wewe nakwambia tena, na macho yako yamekaa kama macho kwa mchuzi. Sasa ulikuwa unachungulia kitu gani? Yaani wewe kuandika uandiki, na nilishakufundisha vitu vyote, lakini bado hakuna ulichokiandika. Wewe una shida gani kwani? Hii shule ulikuwa uitaki? Ulilazimishwa kuja? Ndugu yangu. Yaani unakaa unaangalia kama mjusi borobondo vile. Kichwa kikubwa lakini kumbe akili hakina, makamasi tu kimejaa. Lazima nikwambie ukweli, maanake ulivyokuwa unanisumbua. Mage, Mage. Kwenye mtihani ulitaka tutolewe wote. Ulikuwa unaandika sana ndugu yangu, alafu maandishi yenyewe madogo. Wewe mwenyewe mchoyo kama kitu gani? Ni kweli mimi sikusoma na wala sikumbuke kitu chochote ambacho tuliongea, kwa sababu mimi nikitoka hapa naenda kujipambania, naenda kukusanya mabobo huko, naenda kuuza, napiga huku napiga kule, nabeba maji kwa watu. Hiki kichwa hiki jamani, kilivyozoea heka heka, unafikiri kweli kitakaa chini na kusoma? Mimi nadhani hii pesa ya kuja hapa shuleni bora wangenipa tu. Kujipambania ni kitu kimoja na kuja shule ni kitu kingine. We kama shule ilikuwa kutaki ama we mwenyewe hutaki kuja shuleni, unaona kabisa muda wako kuja shuleni haupo, ungewaambia tu wafadhili, bwana mimi nipeni hiyo pesa nikajichanganye mwenyewe, mtakuwa mmenisaidia kiasi kwamba hata siwezi kueleza. Sasa ukishakuja shule huku na unaanguka kila siku, unaangukia pua, yaani wewe ndo mtu wa mwisho darasani. Mbona kama aibu hiyo? Umekuja kuchezea pesa ya bure. Sasa pesa yote unayolipa hapa jamani, si ungeenda ukaanzisha hata mtaji? Ungefungua hata mama ntilie tena ya kijanja kabisa. Kiukweli sikuliwaza hilo mpaka nilipofika darasani nikagundua kwamba kichwa changu kimejaa mambo mengi na mambo ya darasani mimi siyawezi. Kiukweli Mage, nikwambie tu, hapa sioni chochote, siambuli chochote. Yaani ni kama mimi nimekuja kuwasindikiza tu, na mwalimu akisimama pale akisema wa kwanza mpaka wa mwisho, mimi najua ndo wa mwisho wenyewe. Na mfadhili sasa hivi siwezi kurudi kwake kumwambia kwamba hii shule nilikuwa naiona sijui nini, kwa sababu tumeshafika katikati ya shule. Inabidi tu nivumilie niweze kuja. Labda naweza kuambulia wafadhili wengine wakaweza kunisaidia. Makubwa haya jamani, vituko vya rajali. Wafadhili waweze kukusaidia wapi? Huyu kakusaidia umeshindwa. Wewe unafikiri mwenzake atakuja kukusaidia ili uweje? Ili ubadilike uwe kama kitu gani?
Yaani mama, nyakati zote hizo ulikuwa unaficha ili mradi tu Mage asijue. Si dada amesema kwamba tusiende mpaka tusubiri mwezi wa 6. Tunaweza kusubiri huo mwezi wa 6 mama, tena itakuwa ni vizuri. Na Mage naye shule atakuwa amemaliza. Sasa tusimwambie Mage kwa sababu gani? Wakati Mage naye ni mwanafamilia, sio vizuri kumficha. Kila wakati tumekuwa tunamwengua Mage kama sio mmoja wetu. Najua mama Mage anaongea sana, lakini hata akijua haina madhara. Au hapo unaona ni nini yani cha kuficha?
Sijasema kwamba tunamficha Mage, lakini ni vyema tukakaa kimya mpaka pale Mia atakapotuambia ni muda gani wa kuweza kwenda. Unapomwambia Mage kwamba ni swala la kwenda mjini, yaani utamuona namna ambavyo anavyotoa maneno mengi. Na ukimwambia kwamba Mia kwa sasa amesitisha tusiweze kwenda mjini ama mimi nisiweze kwenda kutembea mjini, utamsikia Mage anavyotoa maneno ya kukaraisha moyo na kukatisha tamaa. Ndio maana nasema mwanangu, tusimwambie, hakuna umuhimu wa Mage kuweza kujua. Itakapofika huo muda ambao dada yake atakuwa tayari, basi tutakwenda.
Lakini Mage huwaga anasemaga ukweli mama. Chochote unachomwambia huwa anasemaga kile kilichoko katika akili yake. Ndio unasema kwa wakati mwingine huwaga anazungumza sana. Lakini mimi sidhani kama kila anachokizungumza ni kitu kibaya. Ukimsikiliza kwa makini, kuna kitu ambacho anachokijaribu kukieleza. Na sisi hatuna uhakika na Damia huko mjini. Kiukweli hata mimi niseme sina imani naye. Kwa sababu hivi anavyosema joeni mara tulieni mara sijui mwezi wa 6 mara, kuna siri gani ambayo imefichika hapo? Usije ukakuta huko mjini huko na watu wabaya.
Unaona sasa tabia yako na wewe Mia. Mimi nakuambia kitu kingine na wewe unafungua mdomo unasema kitu kingine mwanangu. Kwani shida iko wapi? Mimi nadhani ni vitu tu amevipanga havijakaa vizuri, lakini hakuna mtu yoyote mbaya ambaye anajihusisha naye, kwa sababu hata huyo mtoto wa Sokomoko alivyonielezea ni kweli huko dada yako Mia anaendelea vizuri, lakini yawezekana labda anajipanga kupata nauli ya kwenda watu watatu, sio kitu kidogo.
Haya, ngoja tusubiri huo muda ambao atakao kuwa tayari. Sisi tuko hapa Uzuri ni kwamba tuko katika nyumba yetu, tuna chakula cha kuweza kula, lakini pia maisha mengine yanaweza kuendelea.
Karibu sana Kiberiti Ngoma. Ninayo furaha kuweza kukukaribisha tena hapa ofisini. Lakini nina kitu kimoja ambacho nataka kukuambia. Tuachane na masuala ya nyumbani, kujuana na pia kuniweka kama rafiki yako. Hapa kazini nitakuwa kama bosi wako. Ninachotaka ni wewe kuweza kufanya kazi vizuri na kujituma. Ninachotaka ni wewe kuto kuniangusha kama tulivyoongea nyumbani. Ni wewe kuweza kujisimamia na kufanya yale majukumu unayotakiwa kuyafanya na sio mpaka uweze kusukumwa. Tafadhali sana, naomba nisaidie kwa hilo. Nakuahidi bosi wangu, sitakuangusha. Nimekuja kufanya kazi, nitafanya kazi ambayo imenilazimu mimi kuweza kuwepo hapa. Kwa shida nilizopitia, niko tayari kuweza kuanza mwaka vizuri, kujipanga tena upya na kuweza kuyapanga maisha yangu. Melinda, siwezi kusahau kwa msaada ulionifanyia kwa kusimama pamoja na mimi. Ningekuwa natoa tuzo, ningeweza kutoa tuzo za bosi mzuri, lakini pia rafiki mzuri kwangu. Tuzo pekee utakayonipatia Kiberiti Ngoma ni wewe kufanya kazi vizuri hapa ofisini na kujituma, kuweza kubadilisha akili za watu kwa vile ambavyo wanavyokujua wewe Kiberiti Ngoma, kuweza kuwaonyesha watu kwamba huyu sio Kiberiti Ngoma ambao mlikuwa mnamjua. Kiberiti Ngoma huyu ni Kiberiti Ngoma mpya. Tafadhali, mwaka mpya, mambo mapya, kujituma. Yawezekana labda ulikuwa ujitumi katika kile kipindi ambacho ulipokuwa hapa kazini mwanzoni, lakini kwa sasa inabidi ujitume mara tatu ili kufidia kile kipindi ambacho uliondolewa hapa. Na mimi nakuahidi nitafanya kazi vizuri hapa ofisini. Kelele hutozisikia tena, kugombana na watu, kiburi, jeuri, madharau, hayo yote niliacha. Nadhani umekaa na mimi nyumbani, umeniona namna nilivyobadilika, na ndio maana ulipata ujasiri wa kuweza kunitafutia tena kazi. Melinda, bosi wangu, nakuahidi yule uliyemwona nyumbani ndiye atakayekuwa anafanya kazi hapa. Nakuahidi tena na kukuhakikishia hilo.
Oh, Ana, habari ya kwako? Unaendeleaje?
Kama unavyoniona Bina, hapa nilipotoka nimetoka kwenda kutembeza CV yangu. Na kiukweli nakuwa disappointed sana na watu namna ambavyo wanavyonijibu. Tafadhali naomba uweze kuzungumza na mama yako, aniondolee ile comment mbaya, niweze kupata kazi basi hata katika kampuni nyingine. Kiukweli nateseka sana, hata kama vile nilifanya makosa, lakini naweza nikasameheka. Ni kweli nimeyajua makosa yangu na kuyajutia pia. Nimeona hasira hazina maana. Naomba nisaidie kwa hilo, mimi mtoto wa maskini.
Nikwambie mara ngapi Ana, hiyo sio kazi yangu mimi kufanya. Iwapo ulitambua makosa yako na kuyajua kwamba ulichokifanya sio kitu kizuri, ulitakiwa kwenda kumwona mama yangu na sio mimi, kwa sababu mimi kama rafiki yako uliamua kunisaliti na kuweza kufanya vitu ambavyo ni vya kitoto na vya kijinga sana. Angalia sasa, umepoteza kazi na pia comment ambayo iko katika CV yako ni mbaya. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kukuajiri. Utaishia wapi? Una pesa, una chochote. Wewe umeshajitafakari? Sihitaji kukukumbusha hilo. Sio jukumu langu na wala sio kazi yangu.
Naelewa hicho unachokisema, na ni kweli adhabu yangu inastahili, lakini tafadhali naomba mnifikirie. Nifikirieni, najua wewe unaweza hilo. Unaweza kukaa chini na kuzungumza na mama yako kwa sababu wewe ni mtu ambaye anakuelewa. Lakini mimi nitakapoenda tu moja kwa moja, sidhani kama mama yako anaweza kunielewa. Unajua namna gani alivyokuwa, ni mtu ambaye ni mkorofi. Tafadhali aniondolee tu hii comment na sio kitu kingine. Na pia aniachie mimi kampuni nyingine ziweze kuniajiri. Nimeyatambua makosa yangu.
Unfortunately, Ana, mimi siwezi kufanya chochote. Mimi ningekushauri kitu kimoja. Naenda kamtafute mama yangu uweze kuongea naye. Zipo nyakati ambazo anakuwepo ofisini, kama Jumatano pamoja na Ijumaa. Anaweza kuwa ofisini mara chache, unaweza kumvizia na kuweza kuzungumza naye. Lakini kwangu mimi, no, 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 no. Sidhani kama hilo ni jukumu langu.
Sasa umekuja kwangu kwa upole, ulifikiri kwamba utakimbia milele? Nilisema mimi utarudi tu, hakuna mahali popote utakapokwenda. Na umeniita hapa tuweze kukaa kama watu wazima. Sasa naanza kukupa mapema jinsi ambavyo mimi ninavyotaka. Sitaki uweze kunipigia kelele. Tayari umeshamtundika binti yangu mimba, umetumbuchuka huko, umepata mtoto. Na naomba Mungu huyo mtoto asiwe na kichwa kikubwa kama cha kwako, kwa sababu itakuwa ni shida shida. Sasa niambie, umeniitia nini hapa?
Julia, wewe ni mwanamke ambaye ninayekuheshimu hapa mtaani, na katika watu ambao niliwapa kipaumbele hapa mtaani ni pamoja na wewe Julia. Sikutarajia kwamba wewe uweze kunisaliti kwa kipindi chote hicho ambacho nimekuwa nikiwa na favor ama na kupatia upendeleo, kwa namna rahisi niseme hivyo. Lakini wewe ni mwanamke ambaye umekuja kunigeuka kiasi kwamba hata sikujua ali nilichokukosea ni kitu gani. Unajua nina kesi ambayo inanikabili na ilikuwa nimechanganyikiwa katika akili yangu. Na binti yako ni kweli mimi na yeye tulikutana, lakini sina uhakika kama mtoto aliyebeba ni wa kwangu, kwa sababu nimeshangaa tena na kijana Marco yuko katika kundi la watu ambao wamempatia ujauzito. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja, kuweza tusubiri mpaka huyo mtoto aweze kuzaliwa ili tuweze kujua ni wa nani.
Tusubiri mtoto aweze kuzaliwa. Wewe hujui ni siku gani mlikutana na Madina? Hujui ni siku gani mlikutana naye? Unafikiri Madina ni kichaa mpaka akaja kwako? Sawa. Na iwapo mtoto atakapozaliwa, niambie kabisa, utanirudishia huduma zangu zote ikiwa wewe utagundua kwamba yule mtoto ni wa kwako, na utanilipa kwa muda wangu ambao utakuwa nimepoteza katika kukilea kile kiumbe chako. Tafadhali sana, sina muda wa kupoteza.
Mimi niko tayari kwa hilo, niko tayari. Nasema hivyo kwa sababu Julia, wewe tumekaa katika hiki kijiji, sijawahi kumpatia mwanamke yote mimba. Nimejaribu kadri ninavyoweza kuweza kutoa ujauzito, kujaribu, lakini daktari aliniambia sina uwezo wa kuweza kupata mtoto. Ndiyo maana nina mashaka na binti yako kama mimba aliyobeba ni ya kwangu. Umewahi kusikia mimi nina mtoto? Hunioni naishi mwenyewe? Ndio maana nikasema kwamba nataka huyo mtoto azaliwe.
Najua umekaa miaka mingi sana huku gerezani, na kama ni makosa kutumikia, tayari umeshatumikia vya kutosha. Hata kama nikisema nisikusamehe, yule kijana uliyenipatia amekuwa mtu mzima sasa, anajitambua na yuko tayari kuweza kuanzisha familia yake. Siku atakapoamua kuja hapa gerezani kuja kukuona wewe kama baba yake, kwa sababu nimeshamwambia ukweli, atakuja. Lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusema nimekusamehe, ili na mimi niweze kuendelea mbele na maisha yangu.
Mama Bina, huna haja ya kusema hayo yote. Umeshafika hapa, wakuja kuzungumza nami. Na kiukweli, nimeshapoteza miaka mingi sana huku gerezani. Sikubahatika kuweza kumuona kijana wangu. Lakini unajua ni kitu gani ambacho kimeniweka mimi mpaka leo hii? Ni kwa sababu nilikuwa najua nina kijana. Na nilikuwa namwomba Mungu siku moja uweze kunisamehe. Na kama umesema wewe mwenyewe umenisamehe, basi nashukuru sana. Mimi nikutakie kila la heri katika maisha yako. Lakini tafadhali naomba umwombee kijana wangu kwa sababu nilimwacha mdogo sana. Aje kunisalimia baba yake. Mimi sio mbaya kiasi hicho.
Huyo kijana ambaye ulimwacha atakuja kwa wakati wake. Baba Bina, hatuwezi kumlazimisha mtoto. Mambo uliyotufanyia yalikuwa ni mambo mabaya. Niliteseka asubuhi saa 6 na jioni. Mvua ilikuwa ya kwangu, jua lilikuwa ni la kwangu, vumbi pia ilikuwa ni ya kwangu. Na wewe ulikuwa wapi? Gerezani. Kwa sababu nimesha kusamehe, sitaki kurudisha nyakati nyuma, lakini tumpatie muda, atakuja kwa wakati wake. Na tafadhali naomba usimtie kijana wangu uchungu. Nimemlea vizuri, nimempatia kila kitu, na hivi kijana wangu ni mkurugenzi wa kampuni yangu mimi.
Mimi niseme tu shukrani. Shukrani sana Mama Bina. Asante kwa kuweza kusimama kama mama na kama baba pia. Nisamehe kwa kuweza kukufelisha na kutoweza kusimamia majukumu yangu kama baba. Ni kweli niliyoyafanya yalikuwa ni mabaya, lakini sikuyaona hayo kwa wakati ule, na iwapo singedhibitiwa, labda ningefanya mabaya zaidi. Lakini mimi niseme tu, Mungu ana njia zake kwa kila mtu. Asante kwa kunilelea kijana wangu.